Rekodi utuambie.
Hebu ngoja Sikia, madam, hebu tuheshimiane. Ukinifanyia hivi ndio nini? Ndio kusema nini? Unanidharau? Hayo ni madharau.
Wajua tuna
Sasa tuheshimiane.
ngoja mse wangu.
Hii ndio kunaambia nini? Mimi natoka Lamu.
Subra.
Hapana. Wewe una karauni uheshimu watu hapa.
Wewe unajua sheria. Tumekuwa summon.
Sasa umetuleta hapa kufanya nini?
Kwani wazimu ungekuja bure? Angekuja bure.
Hii barua hapa mmetuita kufanya nini? Eh?
Hawa hawana wazimu, wangekuja bure. Watu watoke Lamu wakatenda mandege. Wengine wagonjwa wazee wetu.
Kisha mtasema watu wanafanya fujo. Sasa nyinyi mnafanya watu wafanye fujo.
Na sasa hatujui tena sasa.
Na fujo ikitokea wewe ndio utakuwa umesababisha.
Sasa hatujui tena madamu mshatuambia jana mkuja Lamu, hapa na sasa.
Sikiza boss. Sikiza boss. Angalia. Sikiza boss. Kwenda kujibu maswali yoyote ambayo polisi walikuwa nayo. Jana tukawa wengine wako Lamu, ikabidi wasafiri waje hapa. Sasa jana wakaletewa summons nyingine kwamba imebadilishwa, sio Lamu tena, waje Mombasa headquarters. Sasa leo tumekuja Mombasa headquarters asubuhi, wamesema wamehairisha, wanaandika barua, wana cancel, wamesema wame cancel, hakuna tena wazee kuja kuhojiwa na polisi. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba huu ni usumbufu ambao wamefanyiwa wazee usiokuwa na sababu yoyote. Kwa hivyo tunaomba serikali, wao wana jukumu la kuwalinda na kuwaheshimu hawa wazee wetu wa Lamu, lakini kuwasumbua na kutia gharama, wengine walikuwa wamekata ndege kwenda Lamu, wamepata hasara, wamekuja alafu wana cancel. Nafikiri kisheria hii si sawa. Hii ni kuwavunjia heshima wazee wetu wa Lamu. Kwa hivyo tunawaomba serikali kwamba next time ikiwa hawana sababu ya kuwaita wazee wasiwasumbue vile wamewasumbua leo.
Kabisa.
Kwa ufupi, zile summons zimekuwa cancelled na hakuna tena wazee kwenda polisi ama mahali popote kujieleza. Kwa hivyo tunashukuru kwa yote yaliyotendeka. Asanteni.
Yusuf Abubakar ya kuwa leo walikokuwa waende Lamu, lakini wakaamua kuiairisha ije Mombasa. Leo asubuhi wamepigiwa simu wakaambiwa ya kuwa haina haja nyinyi kuja, lakini knowing vile mambo yalivyo, ilikuwa ni muhimu watu waweze kufika hapa na iwe in writing ya kuwa hakuna haja, sija wakasema kwa watu walikuwa wameogopa. But then at the end of the day, kuita watu kujaribu kutisha kunini is not the solution. There is an underlying problem that needs to be addressed. Kuna jambo lile ambalo kwamba liko chini kwa chini lenye kuchemka na watu kuishi pamoja na jamii kuishi pamoja si jambo ambalo kwamba ni geni, ni jambo ambalo kwamba lipo, lakini sio ya kuwa watu kutoa maneno na kuanza kashif jamii nyingine and then watu kila wakinyamaza kimya, kila wakinyamaza kimya, mambo ndio ambayo kwamba kisha yanaweza kufika hivi. And when you see people reacting, there was a cause why they actually reacted. Sitaki kuzungumza masala yote, lakini msimamo ni kuwa kweli watu wanafaa kuishi pamoja, jamii zinafaa kuishi pamoja. Muhimu zaidi, heshima idumu.
Sasa
To talk on that.
ya official communication tumeambiwa na yule regional commander kwamba imekuwa cancel na sasa hii wanaandika barua kutuletea rasmi kwamba imekuwa cancel. Kwa hivyo iko official communication ya kuwa iko cancel.
Sawa. Shukrani kubwa kwa wanati wa Lamu kuja leo kujumuika katika kushindikiza sisi kuletwa hapa katika ofisi kuu ya jinai. Kitu ambacho nataka kuambia ndugu zangu, wanangu, wanati wa Lamu, tuwe na subra, lakini hii subra ina kikomo. Kwa hivyo nasema sisi Kama walivyotangulia kusema, sisi hatuna shida na kukaa na watu. Shida sisi ni kuwa mujue namna kwa ninyi mmekuja kukaa na sisi, mukae na heshima na adabu. Na naambia kuwa sisi ni watu wazuri, wakarimu, ni watu ambao tumelelewa katika nyumba za maadili. Kwa hivyo nasema sisi tuko pamoja na aluta continue. Shukrani.